Naitwa Buche Buche Enos, ni mratibu wa kongamano lijulikanalo kwa jina la AWOC International Sports Tourism Conference and Expo ambalo linategemewa kufanyika mkoa wa Mara mwezi wa 5. Kongamano hili lina mgawanyiko wa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa ni maonesho ya biashara, na sehemu ya pili itakuwa ni kongamano la mkutano wa kimataifa, na sehemu ya tatu itakuwa ni bush party kuelekea hifadhi ya taifa Serengeti. Aidha, katika maandalizi ya kongamano hili tumeweza kupata waandishi wa habari wa kimataifa ambao wako tayari kuja kuitembelea Tanzania na kuandika habari za Tanzania zinazohusiana na utalii, jamii yetu, na baada ya kongamano watarudi kwao kwa ajili ya kuweza kuandika makala na kuzitangaza kwenye vyombo vyao vya habari wanavyofanyia kazi. Lengo ni kuhamasisha utalii mkoa wa Mara, na Mara ikiwa sehemu ya chanzo cha utalii na muasisi wa utalii aliyekuwa ameanzisha hifadhi ya Serengeti, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tutakuwepo Mara kwa ajili ya kuhamasisha utalii kwa siku 7. Maonesho ambayo yatafanyika uwanja wa shule ya msingi Mkendo na Iringo ambayo yana muundo wa one brand one go yatafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 28. Lakini mkutano wa kimataifa utaanza tarehe 23 mpaka tarehe 25 ambao una moto unaosema Sports Tourism gives a chance to make a living, yani utalii wa michezo na kutupatia fursa za kuishi. Katika hilo kongamano tunategemea kuwe na mada 6 ambazo zitajadiliwa kwa muda wa siku 3. Mada ya kwanza ni Traveling for Sports, Businesses and Leisure, na mada ya pili itakuwa ni ecotourism ambayo ni utalii wenyewe. Mada ya tatu itakuwa ni canoeing ambayo ni mitumbwi ya makasia. Mada ya nne itakuwa ni cultural festival ambayo ni matamasha asili. Mada ya tano itakuwa ni sports fishing ambayo ni uvuvi au kuvua kuloa samaki, na mada ya sita itakuwa ni trekking kwa maana ya kutembea kuona wanyama, kutembea kwa mazoezi. Hizo mada nilizozitaja ni michezo kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine ni utalii. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania na ndugu waandishi, tuitumie hii fursa kwa kuiona ni fursa kwetu, lakini kwa kuiona ni fursa kwa mkoa wa Mara. Maana wanapokutanika watu wengi pahala kwa ajili ya kuhamasisha utalii, zitakuwepo na fursa mbalimbali, kwanza za kiuchumi, lakini za kijamii, maana jamii itaongeza mapato, jamii itapata ajira na kutakuwepo na mzunguko wa uchumi. Lakini kipengele cha mwisho kitakuwa ni bush party ambayo itafanyika hifadhi ya taifa ya Serengeti, kwa maana kwamba tunategemea walioshiriki na ambao hawajashiriki wataenda hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa kuona wanyama na sehemu ya kuhamasisha utalii. Kwa wale ambao hawajawahi kufika hifadhi ya taifa ya Serengeti, ni fursa kwao kwenda kuona wanyama mbalimbali walioko ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti. Pia niendelee kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutupa sapoti, kwani na sisi ni sehemu ya jamii tunaofuata nyayo za Royal Tour iliyoanzishwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hatuwezi kuiacha habari hiyo ipoe. Kwa hiyo tunaendelea kuienzi na kutangaza kupitia AWOC International Sports Tourism Conference and Expo. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mara na sehemu mbalimbali, mara baada ya tarehe hizo kutajwa, tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa shule ya msingi Mkendo na Iringo, lakini pia safari ya kwenda kuiona hifadhi ya taifa yetu ya Serengeti. Serikali ilituelekeza kwa barua kuhamasisha utalii kanda ya Ziwa ambapo bado kuna mwitikio mdogo wa utalii. Kwa hiyo na sisi tukaona twende Mara. Mara ni mkoa ambao una vivutio vingi lakini bado haujatangazwa kitaifa na kimataifa. Mara ina makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mara inayo maji ya moto, Mara ina sehemu ya Ziwa Victoria, Mara inalo bonde la mto Mara, Mara inavyo vituo vingi ambavyo kwa pamoja tukishirikiana tunaweza tukavitangaza kitaifa na kimataifa. Kwa wale wanaohitaji kuhudhuria au kushiriki, naomba nitoe namba za simu: 0739 08 0007, 0739 08 0007. Asanteni sana na karibuni sana.